Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kupitwa na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kusechi au kuzitafuta mahala kwengine, zinakuwa zikikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, mambo yamezidi sana ku happen katika masuala mazima ya kimpira, na tumepata breaking news, ambapo breaking news hii ambayo itakufurahisha sana wewe shabiki wa Yanga, pia itakuwa imekupa furaha kweli kweli. Kumbuka sasa hivi upande wa Yanga hatuna afisa wa habari wa Yanga, na kumbuka afisa habari wa Yanga yule namzungumzia Bumbuli ameshakwisha kuachana nao kwa sababu mkataba wake umeshakwisha kuisha. Sasa ningependa kusomea baadhi ya barua ambayo iliyopita Bumbuli, na ningependa kuexplainia na afisa habari sasa hivi mpya kabisa, ambapo itakuwa ni furaha yako kubwa kabisa wewe mwana kandanda. Ambapo barua ilipita waandika Youngs Africa kutoka katika ukurasa wa Instagram, lakini pia katika taarifa kwa umma akasema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ndugu Hassan Maulidi Bumbuli kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka mitatu. Ndugu Bumbuli amemaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Yanga, hivyo uongozi unamshukuru sana kwa kazi yake nzuri na kumtakia kila la heri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 12, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hiyo ni barua ambayo ilipita, ambapo ni barua ilikuwa inamhusisha huyu ndugu yetu Hassan Bumbuli, ambapo barua sasa hivi inazidi kutrend sana na ku happen this time around katika mitandao ya kijamii, na inasemekana wazi kwamba mtu ambaye anajua kushika iko kiti cha afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, inasemekana wazi kwamba hapa namzungumzia mtangazaji kutoka EFM, mzee wa kutangaza issue za headquarter pale. Hapa namzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge, anakuja kushiriki katika masuala mazima ya kuwa afisa wa habari na mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Yanga. Sasa kwa tetesi za chini katika mitandao ya kijamii, Maulid Kitenge anaweza akashika wadhifa huo wa aliyekuwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari. Hapa namzungumzia ndugu Hassan Bumbuli, kwa maana anaweza kushika hiyo nafasi kwa sababu iko wazi na hicho kiti basi amekikaria moja kwa moja kabisa. Sasa stories zimezidi sana ku happen this time around, na kumbuka kabisa sasa hivi katika upande wa timu ya Yanga hatuna msemaji wa timu, kwa maana msemaji yupo, lakini pia kumbuka ameshakwisha kufungiwa. Sasa Maulid Baraka wa Kitenge basi anakwisha kushika nyadhifa mbili akiwa kama msemaji wa klabu ya Yanga, lakini pia ni afisa wa habari katika na mkuu wa idara ya habari ya klabu nzima ya Yanga kabisa. Sasa wengi wamekuwa na mtazamo mkubwa kabisa, na sasa hivi ninavyokuambia hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara sasa hivi ninavyokuambia anakwisha anatumikia kifungo chake, ambapo kifungo hicho kitakuwa ni miaka miwili, lakini pia bila kusahau amepewa faini ya shilingi milioni 20. Lakini pia tetesi za chini zinasemekana wazi kwamba huyu ndugu yetu msemaji wa klabu nzima ya Yanga ameshakwisha kupunguziwa baadhi ya vitu, kwa maana GSM ameshakwisha kulipa hiyo milioni 20. Lakini pia tetesi zinasemekana wazi kwamba Maulid Baraka wa Kitenge anaenda kushika nyadhifa ya kuwa msemaji wa klabu, msemaji lakini pia afisa wa Habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale katika klabu ya Yanga. Anashika nyadhifa zote mbili akiwa kama anayezicontrol zote na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa makubwa sana na kutetea Yanga. Kumbuka Maulidi Baraka wa Kitenge ni mwanachama kindakindaki na inasemekana kwamba ukitaka kuwa mwanachama katika klabu ya Yanga au kuwa kiongozi yote ni lazima uwe na kadi ile maalum ya Yanga. Hapo utakuwa umetimiza vigezo na masharti yao ya kuwa mwana Yanga kindakindaki na kuhakikisha kwamba unatetea Yanga kiukubwa zaidi. Sasa tunaona kabisa Maulidi Baraka wa Kitenge ameonekana katika shughuli nyingi akiwa anazisherehesha na nakumbuka kwamba ile tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 basi ukiachana na Hajimanara kutukiza, basi kumbuka walichaguliwa baadhi ya MC kama akina Zembwela, lakini pia bila kumsahau Maulidi Baraka wa Kitenge, naye alikuwa anatumbuiza kabisa katika swali la tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo jambo lilikuwa limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na ikasemekana wazi kwamba akajitokeza. Basi hapa namzungumzia msemaji hapa wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Bugatti aka jina lake halisi hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, naye alitokeza ambapo jambo hilo lilikuwa lime take headline na watu waliteni sana siku hiyo, siku tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa ile swala mpaka nakupa ukweli wenye asilimia zote. Kumbuka ameshakwisha kutujuza hapa, namzungumzia mtangazaji wa FM, namzungumzia Oscar, lakini pia akatumia ukurasa wake wa Instagram kuposti kama kumpongeza Maulidi Baraka wa Kitenge, huyu CEO wa Kitenge TV, akamposti Kitenge, lakini pia akasindikiza na maneno yake akasema, brother, ongera sana kwa sababu wewe unahakikisha kwamba unaipambania timu yako ambapo imezaliwa mwaka 1935, lakini pia unahakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa katika timu. Basi mimi ningependa kuomba na kuombea kwa Mungu kwamba ushike nyadhifa ya kuwa afisa wa habari, lakini pia mkuu wa idara ya mawasiliano pale, mkuu wa idara ya mawasiliano ya klabu ya Yanga, lakini pia ushike nyadhifa ya msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Akasindikiza akasema, Yanga tuko pamoja daima, mbele nyuma mwiko, timu ya wananchi. Sasa hayo maneno ameongea Oscar, ambapo limekuwa limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na comment imekuwa nyingi sana pale chini. Alikwisha kutia comment msemaji wa hapa namzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga akasema, daima mbele nyuma mwiko, ni kama slogan ya wana Yanga. Sasa swala hili limekuwa limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, ikasemekana wazi kwa mtu aliyekuja kushika nyadhifa ya Mheshimiwa Bumbuli, basi hapa namzungumzia Maulidi Baraka wa Kitenge, kwa maana ashike nyadhifa ile ya kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inaweza kuwa kubwa, na kama nishakwisha kukujuza kwamba timu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935. Maoni yako ni yapi? Niachie katika comment na mimi nitakuja kujibu, na nakumbusha kwamba niambie unatazama huko nisikiliza kutoka katika nchi gani, na ukiandika hapo chini na mimi nitakuja kukujibu. Lakini pia ukiwa Tanzania unatazama kutoka katika mkoa gani, na mimi nitakuja kukujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi. Bye bye.